Yo, bwana, habari zimekuwa ni nyingi sana hapa kuhusiana na msanii huyu ambaye alikuwa WCB halafu akaja akatoka. Yani hatumzungumzii Rich Mavoko, hatumzungumzii Harmonize, bali tunamzungumzia Rayvanny hapa. Mambo yamekuwa ni mengi sana yanaongelewa hapa mtandaoni, na mimi nikaona mshikaji wako Umbea Media TV isiweze kukuacha nyuma, bali twende sote sambamba. Umbea Media TV ndio inazidi kuletea habari hizi, kwa hiyo usahau kusubscribe katika channel hii, na pia una view na share pia kwa marafiki zako na ndugu na majamaa wote ambao wangependa kuzipata habari kamili kama hizi. Zidi kubonyeza notification bell inajulikana kama vile kengele, ili na wewe upate udaku huu. Sasa twende kwenye hoja yenyewe mtazamaji, tusipoteze wakati. Kuhusiana na huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Rayvanny. Ni siku kadhaa zimepita baada ya Rayvanny wimbo wake kufanya vizuri. Unajua mtazamaji, unaweza ukaimba nyimbo leo afu isifanye vizuri, lakini baada kama miezi mitano hivi ukaona imeanza kufanya vizuri. Sasa nyimbo ya Rayvanny aloimba na Diamond Platnumz inajulikana kama vile Nesanesa. Kupitia TikTok imeanza kushika TikTok challenge ile Nesanesa imeanza kuchezwa sana pale. Kipande kile cha Diamond kile kili ki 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 kuru ku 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 ku. Sasa kile kipande kile alichokiimba Diamond Platnumz ndo TikTok imekuwa kikihit sana sana. Kumbukwe Diamond Platnumz, yani Rayvanny aliweza kuachia audio yake akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz inayoitwa Nesanesa, lakini video ndo bado hajaachia. Lakini kwa sababu TikTok imeweza kuitrendisha hii nyimbo, sasa Rayvanny ana mpango wa kuachia video yake. Lakini mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya Rayvanny kuachia video hii, sababu video imeweza kuwa namba 1 on trending kwa siku mbili na ilikuwa na viewers milioni 1. Lakini watu wengi wanasema kwamba Rayvanny kimziki ameisha, sasa hivi anamtegemea sana Diamond Platnumz ili aweze kufaulu. Sababu ukiangalia hata anaweza akatoa nyimbo 10 lakini nyimbo zote zisisikike. Lakini akiwa na Diamond Platnumz, akiimba na Diamond Platnumz, basi nyimbo zake zinasonga na zinasoma namba nzuri kama kawa. Sasa watu wanasema Rayvanny hapa ameisha kimziki, sasa hivi anamtegemea sana msanii mwenzake ambao ni Diamond Platnumz. Na maswali akiwa mengi huku akiuliza kwamba alienda wapi Mac Voice, siku hizi hadi anapiga show za chaka tuchaka. Show za chaka tuchaka, mtazamaji, kama uzielewi, ni zile show yani unaambiwa na mfalme njoo niimbie alafu nitakupa 800,000 ama nitakupa milioni 1. Mtu anakuambia njoo niimbie nitakupa milioni 2. Sasa hizo ndo show za chaka tuchaka, na ni show ambayo sio mbaya, lakini sana sana ukiangalia hazina security, unaweza ukavamiwa muda wowote. Sasa Mac Voice amekuwa akizifanya show hizo, na hii ni kuonesha kabisa uongozi wa Next Level Music ama management yake Rayvanny imeweza kufeli hadi msanii kutoroka na kuanza kujitafutia. Bwana, kwenye lebo mazee, usione maisha ni rahisi, maisha ni magumu. Ukiona paka watu wanakimbia, jua maisha ya usanii kwenye lebo huwa ni magumu mno. Sasa hivi Mac Voice anajisimamia peke yake, lakini akaunti zote zipo na Rayvanny, iwe akaunti ya Instagram, TikTok, Facebook, YouTube zote mtazamaji ziko na Rayvanny. Lakini watu wana maswali mengi, wanauliza ni kwa nini Rayvanny msanii wake hahit na hajawahi imba tokea miaka miwili iliyopita. Sio kama Ibra ule wa Konde Gang tunamuona na kiwasha, lakini watu wanasema Rayvanny haezi kumiliki ile lebo. Ile lebo anaiweza yeye peke yake, lakini hawezi kusimamia madogo wengine ama vijana wengine, ama hawezi kusimamia vipaji vingine. Sasa hivi watu wanasema kwamba Rayvanny akiimba na Diamond Platnumz ndo nyimbo zake zinakuwa kali, lakini akiimba peke yake inakuwa ni nyimbo haihit, haifiki mahali popote. Hata sasa hivi akitoa nyimbo watu hawampi attention kubwa kama vile Harmonize. Japo wengine wakisema kwamba ni vile Harmonize alitoka Wasafi akiwa na ugomvi na Diamond Platnumz, ndio maana mpaka sasa akiimba basi mangoma yake yanazidi kuenda, sababu waliotoka. Lakini kama hii sijui, siamini kama ni ukweli. Si pia Rich Mavoko alitoka na ugomvi, mbona akiimba mpaka sasa hatoi hit song yoyote? Lakini Rich Mavoko yuko mtazamaji, si eti amepotea. Unajua mtazamaji, ni kueleza kitu kimoja, kuna umaarufu na pesa. Sasa inaweza kuwa wewe unaimba kama Rich Mavoko sasa ana pesa na kila kitu, yuko vizuri kimaisha, lakini umaarufu ndo ambao hana. Japo wengine akisema kwa ukiimba na Diamond Platnumz basi nyota yako anaiba, kama vile juzi ameiba ya huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Jay Melody. Sasa hivi Jay Melody hasikiki tena. Ni sababu ukiimba na Diamond Platnumz anakuibia nyota yako. Sijui kama kauli hii ni ya ukweli ama kauli hii ni watu tu wanasema ili kusambaza propaganda fulani za uongo. Lakini mtazamaji, sijui kama unaonaje, ni ukweli kabisa Rayvanny ameshuka kimziki ama Rayvanny bado yupo sahihi na anasimama imara? Bwana, kama unahisi ya kwamba Rayvanny ameshuka kimziki, niwekee comment yako kwenye comment section ya Umbea Media TV. Kama unahisi pia Rayvanny yupo vizuri kimziki, ni porojo tu na propaganda za uongo hizi zinazoendeshwa hapa mtandaoni, basi nidondoshee comment yako ukaweze kunambia kwamba Rayvanny yupo vizuri kimziki. Bwana, usahau kusubscribe kama ambavyo nilivyokuambia, nilivyokuelezea, sababu unapo subscribe na unapo view ndio na mimi unaweza kunipa nguvu nizidi kukuwekea vitu vikali, vitu mbalimbali ambavyo inatokana na maeneo mbalimbali ya ulimwengu huu. Subscribe Umbea Media TV, like, comment, share, bonyeza notification bell ama kengele ile.